Iko live inarusha moja kwa moja duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yetu ni kwenda hija, na nyinyi kushuka hapa pia tunawashukuruni kwa kufanya heshima hii ya kushuka hapa Chemba, mkasema tuwaone wale wazee.
Amin inshallah. Amin.
Ingelikuwa sio rahisi sisi kuja mpaka huko uliko, wala mahujaji wa wengine wa Singida, wengine wa wapi. Tunawaombea Mungu awajalie kheri, hija yenu iwe hija yenye kukubalika, na iwe hija iliyokuwa safi, iwe hija ya alama, na wengine waige mfano huu. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie twende tena na tena na tena, na nyinyi tuwe pamoja, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atuunganishe, tuwe tunakwenda na taasisi hii kwa rehema ya Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahujaji tunawapongeza sana, Mwenyezi Mungu awajalie kheri nyingi sana. Mimi nimefurahi sana, lakini na Waislamu wa hapa na watu wa hapa wamefurahi kusimama kwenu hapa. Nilitamani haji leo tutoke hapa, nilisema ninatoka nyumbani kule tuende moja kwa moja mpaka Goima, ndio ilikuwa tamaa yangu, lakini kwa maelezo na kwa sababu ninajua msafara ulivyo, mmechoka sana. Mwenyezi Mungu atawalipeni, Mwenyezi Mungu atawalipeni kheri. Tuombeeni dua popote mtakapokuwa. Mwenyezi Mungu ajalie na nchi yetu ingie kwenye ibaki katika amani mpaka tuondoke salama duniani, mpaka siku ya kiyama isiingie tabu Tanzania. Ndio ombi letu kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi muombe dua hivyo. Nawashukuru sana mahujaji, hongereni sana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Jazakumullah khair inshallah.
Nashukuru sana.
Inshallah. Inshallah.
Naam, ahlan wa sahlan mtazamaji popote pale ambapo unatufuatilia. Tumesimama hapa msafara huu Manasik Hajj wal Umra kutokea katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Hapa tumesimama hivi sasa, lakini bado nikiwa naona mabango na yakionyesha wilaya ya Chemba, wilaya ya Chemba. Wacha tumsikilize mkurugenzi wa Manasik Hajj wal Umra atupe mwelekeo hapa ni wapi na tumesimama kwa ajili ya jambo gani hasa. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah rabbil.
Tumetoka airport bila shaka na mahujaji takriban kadhaa mpaka sasa hivi hali zao kiafya zikoje mpaka tulipofikia hapa, na hapa tumesimama kwa ajili ya nini
Alhamdulillah, kwanza hapa tumesimama kwa heshima ya Sheikh wa wilaya ya Chemba, Sheikh Saidi, na pia kwa heshima ya maeneo haya ni maeneo ya mashehe zetu, na pia kwa mjumuiko mliouona ni walitupigia simu tangu jana wakiomba wakiomba mpaka asubuhi hii tumewakuta. Na pia kuna mahujaji wa maeneo haya kama vile Adinani Kipunde. Adinani Kipunde ni mahujaji walohiji na manasiki wakitokea hapa mwaka huu 2025, na pia ni katibu wa Juvikiba wilaya ya Chemba.
mwaka huu 2025?
Ni katibu wa Juvikiba wilaya ya Chemba. Kwa hiyo tulikuwa naye katika ibada ya haji na tumerudi naye, na sasa ana mji wake mkubwa kule Kondoa. Kwa hiyo tunakwenda katika mji wake mwingine wa Kondoa, lakini ni mfanya biashara wa hapa na anahusika na biashara hapa.
Kwa hiyo ni mapenzi tu ya wananchi ama wana wilaya ya Chemba wakasema bwana, tunataka wapite hapa Malhaji ili tuweze kupata dua tu.
Na mapenzi yao ni makubwa sana kwetu kwa sababu tunashirikiana nao katika mengi, shughuli za kujenga misikiti, shughuli za kuwachimbia visima, shughuli za madaris na harakati nyingi ambazo tunazokaa tukishirikiana nao.
Kutokea hapa kituo kitafuata wapi wapi na mpaka mwisho safari yetu,
Kituo kikitoka hapa tunakwenda Kondoa mjini, tuna mahujaji wawili wa Kondoa mjini, kisha tunakwenda kwa Yondu Masange kwa Yondu, kisha tutakwenda sehemu inaitwa Madisa. Bado tutakuwa tuko katika wilaya ya Kondoa,
ambapo pia moto humo tuna mahujaji.
mote tuna mahujaji. Na kisha tukifika Madisa tutakwenda Babati, tuna mahujaji wa Babati, kisha tutakwenda kulala Singida leo, na kesho tutakuwa tuna shughuli ndogo Singida mjini, na baadaye tutakwenda kufunga ziara yetu Manyoni kabla ya Salatul Juma insha Allah.
Maana kesho kutwa kabla salatu Ijumaa.
Kesho, leo Alhamis, kesho Ijumaa.
Kesho Alhamisi.
Jazakumullah khair.
Inshallah. Shukran sana.
Amina.
Na mtazamaji, tukiwa katika wilaya ya Chemba kama ambavyo vibango vinaonyesha, tumesimama hapa kama ambavyo mkurugenzi vile vile ametuelekeza kwamba sababu ya kusimama hapa ni yale mapenzi na mahaba ya watu kutaka kuombewa dua na mahujaji kutoka katika mji mtakatifu wa Makkatul Mukarram. Alhamdulillah, na katika mahujaji ambao tupo nao si chini ya mahujaji 10 ambao tumeongozana nao, hakuna hata hujaji mmoja ambaye amefika nyumbani kwake, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, hujaji ambaye atakuwa hakufika nyumbani kwake akakuombea dua, dua yake inakuwa inatija na inakuwa ni sawasawa na haji nayo pia umeipata vile vile. Kwa hivyo mapenzi yao wanachemba ndio wakalazimika kutusubiri hapa kwa takriban masaa yasiyopungua 4 kutokea jana usiku mpaka asubuhi ya leo tumefika hapa, na walillahi alhamdu, tunaendelea na safari kwa ajili ya kwenda basi kuwaacha wale mahujaji wengine biidhnillahi alkarim, insha Allah tukutane Kondoa. Naitwa Ridhwani Sharifu, nyuma kamera mwite Arkas.